Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya! Ni saa nyingine ambayo tumekusanyika tena mbele za Mungu ili kusikizishwa yale ambayo Bwana Yesu anaendelea kusisitiza watu kuomba na kuomboleza kwa ajili ya mambo yaliyokusudiwa katika wakati huu. Juzi nimesema mambo ambayo yamefunuliwa, mambo 10 yaliyokuwa ndani ya vyumba nilivyoviona, lakini leo tutaendelea tena na mambo hayo ili upate kuelewa zaidi, kwa sababu Bwana anazidi kufunua kila kukicha. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutuombea na kuendelea kuombea mambo ambayo yamekusudiwa ili watu wapate kusikia, na unaendelea kuombea watu ambao wanasikia ili Mungu aendelee kuwasikizisha. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema ambayo tena umeruhusu wakati huu ili tupate kusikia na watu wengi wapate kuelewa na kuokolewa. Ee Mungu Baba, tumekuja kwako uweze kutufunulia na kutusikizisha, ukawape urahisi wa kusikia na mawazo yao na fikra zao zikafunuliwe katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, unijalie na mimi kunena kwa Roho Mtakatifu ili na akili yangu ikapate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 5. Kabla sijaendelea kukushuhudia yale niliyoyaona baada ya kuonyeshwa yale mambo 9 na kile chumba cha 10, nilipoona ardhi ilipofunua kinywa, niliona vitu vya ajabu vikitoka chini ya ardhi, halafu vilisimama mbele za Mungu. Ndipo hukumu na adhabu zikadhihirika juu ya ulimwengu wote. Kabla sijaendelea hayo, acha nikusomee kitabu hiki Mathayo sura ya 5 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu, itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Halafu ngoja nikusomee hii Biblia. Wengi sana wanauliza namna ya kuomba, na wengine wananiuliza, mtumishi, mbona sisi tumezoea kuomba hivi na tulifundishwa hivi? Kwa hiyo kama ulifundishwa hivyo na unaendelea kuomba, halafu katika kuendelea kwako kuomba Mungu anaendelea kufunua adhabu, maana yake hujui kuomba ikupasavyo. Kwa hiyo unapaswa kusikiliza na kusikia ili upate kuelewa Mungu anavyotaka wanadamu waombe. Habari Njema sura ya 5 Mathayo 21 mstari inasema hivi: mmekwisha kusikia ya kuwa watu wa kale walipoambiwa, usiue, atakayeua lazima ahukumiwe. Lakini mimi nawaambieni, yeyote amnayemkasirikia ndugu yake lazima ahukumiwe, naye amdharau ndugu yake atapelekwa mahakamani, na amwitaye ndugu yake mpumbavu astahili kuingia katika jehanamu ya moto. Wakati Yesu ananionyesha kanisa lake jinsi lilivyoingia, Kwenye adhabu kama hizi. Aliponifunulia hii Mathayo 12 ule mstari wa 36 unasema hivi, basi Mathayo 12:36, basi nawaambieni siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa walilolisema, maana kwa maneno yako utabarikiwa. Ngoja nirudie. Inasema hivyo ule mstari wa 37, maana kwa maneno yako utakubaliwa kuwa mwadilifu na kwa maneno yako utahukumiwa kuwa na hatia. Sasa wakati ananieleza na nilivyokushuhudia kwamba Isaya alihukumiwa kwa maneno yake, halafu kizazi hiki Yesu anasema hivi, kila neno atakalolinena mwanadamu lisilokuwa na maana atalitolea hesabu siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema katika kile kitabu cha Mathayo 5 tuliyoisoma, inasema hivi, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, mtu akiua. Wakati ananifundisha habari za kuua, akasema nilipokuja kusema sikuja kutangua torati bali kutimiliza. Maana yake kutimiliza ni kuyaboresha maneno yangu upya ili kuyakaza mwanadamu atembee katika mkazo wa hayo maneno. Kwa hiyo wakati ameyakaza akasema hivi, ili mtu ahesabiwe amemwaga damu ni mpaka pale atakapokamatwa ameua, ndipo itakapomkabili hukumu ya kifo. Lakini Yesu akasema hivi, mimi hukumu yangu nitahukumu mawazo yanayoruhusu ghadhabu kwa ndugu na ndugu na muumini kwa muumini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ananionyesha hukumu na maombi yanavyoenenda, Mungu alikuwa akiambatanisha hukumu yake na hukumu ya wanadamu, vinakataana. Hukumu yake anahukumu ili kuwapa haki wanadamu walioko duniani. Halafu hukumu ya wanadamu katika mawazo yao inahukumu kuangamiza waliowakosea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie, nasema hivi, wakati huu tuko kwenye maombi, au wakati huu watu wako kwenye maombi ya kuomba siku za sikukuu zinazokuja mbele yao ziwe zimebarikiwa, Mungu azitokezee baraka, azimwagie baraka na mafanikio, ili watu waweze kuingia kwenye hizo baraka na mafanikio ya kila mwaka wanaoendea na kila mwezi wanaoendea. Wengine wanaombea miezi iliyoko mbele yao, miezi 12 iwe ya mafanikio. Sasa unisikilize vizuri, ili maombi yako yanapoanza kupitishwa kwenye haki ya Mungu yasije yakafunua hukumu uliyohukumiwa tayari katika akili yako na mawazo yako. Ili Mungu anapokuja kukujibu katika mawazo yako, kuweko haki na hukumu ya Mungu imesimama. Kwa sababu anaposema muhukumu kwa haki, Isaya 58, mkahukumu kwa haki, Sasa ile hukumu anaposema kila amuoneaye ndugu yake hasira amekwisha kuhukumiwa, maana yake hukumu iliyoko juu ya nchi au juu ya watu wake haihukumu kama anavyohukumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone Isaya inasemaje. Isaya 58. Isaya 58 ule mstari wa 6 na wa 7 unasema hivi: la, mfungo ninaotaka mimi ni huu, kufungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru kuwaachia huru wanaokandamizwa na kuvunjiliwa mbali na kuvunjilia mbali uzalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Sasa mimi narudi kwenye ule mstari wa 6, unasema hivi: la, mfungo ninaotaka mimi ni huu, kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuwafungulia waliofungwa bila haki. Mfungo ninaotaka mimi, angalia, mfungo anaotaka Mungu ni huu, kuwafungua waliofungwa. Sasa anaposema kuwafungua, hasemi waliofungwa nje, waliofungwa ndani yako. Anasema hivi, kila msimamapo kusali, sameheni kwanza, huku msiwe na neno lolote katika mioyo yenu juu ya mtu na mtu. Kwa hiyo unapokuwa na neno lolote juu ya mtu, maana yake umemfunga huyo mtu. Unapomfunga, moja, nuru ya wokovu inazuiliwa kwake. Mbili, dhambi yake inasimama kwako ili kukufunga wewe kwa Mungu. Watu hawajanielewa nachosema. Yesu anaposema hivi, kila amuoneaye ndugu yake hasira amekwisha kuua. Kwa hiyo watu wa Mungu wameua bila kushiriki viungo vyao. Kwa hiyo mawazo yao yameua wawaoneao hasira. Kwa hiyo hukumu ya Mungu wanapoenda kuomba inakuja kwenye mawazo yaliyoua watu wamesimama kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikushuhudie nilipoonyeshwa baada ya watu walipokuwa wanaomba, lile kundi la wachungaji nilipokuwa naliona walipokuwa wanaomba, kabla kundi la pili halijaingia kuomba, kwa sababu kila makundi nilikuwa naonyeshwa adhabu yao na hukumu yao, na ardhi nilipoiona imefunua kinywa, na vitu nilivyoviona viliposimama mbele ya Mungu. Sasa akaniambia hivi, wakati watu wanapokuja kuomba, ndani yao kuna hasira, ndani yao kuna chuki, ndani yao kuna wivu, ndani yao kuna ugomvi, ndani yao kuna mauti. Ngoja nikusomee hapa. Biblia inasema hivi, Wagalatia sura ya 5.
Unaweza ukanielewa ninachokisema. Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 16 halafu na mstari wa 17 unasema hivi: basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo haya mawili hayaafikiani. Kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayoyataka ninyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukupitisha kwenye kila Biblia, maana watu wengi wanasema sisi hatukuelewi. Kuna watu walinipigia simu wanasema, mtumishi, sisi hatukuelewi, hilo neno ni gumu, hatukuelewi. Na mimi nikamwambia hivi, Bwana anasema usinielewe ili ukaamini ukaongoka akakuponya. Ndivyo alivyoulizwa na mitume. Kwa nini watu hawa unaongea nao kwa mafumbo? Akasema naongea nao kwa mafumbo ili wasielewe, ili wasije wakaelewa wakaongoka nikawaponya. Kwa hiyo wakwake wataelewa. Kwa hiyo kama huelewi neno hili kwamba linatoka kwa Bwana, maana yake adhabu iepuke. Ni heri ukatubu, yani utubu unavyosikia. Ukitafuta kuelewa kwako litakuwa gumu. Ukitubu ndipo Bwana atakuelewesha ili ulielewe. Lakini wengi wanataka kulielewa kwa kulichunguza andiko, kama Biblia inavyosema, nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakichunguza maandiko na kuyatafiti ili waelewe. Sio mimi, ni maandiko yamesema. Wagalatia sura ya 5 kwenye Biblia hii ya kawaida, Kiswahili cha kisasa, kinasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za miili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Sasa unisikilize vizuri. Watu wanapotaka kuyaendea mambo ya Mungu yaliyoko wanayotaka wanadamu, maisha ya mazuri, fedha, dhahabu, magari, majumba, ndiyo watu wanayotaka kwa Mungu. Sasa unisikilize, wakati wanayaendea, Biblia inasema hivi, roho hushindana, hupingana na utaratibu wa dunia uliopo. Utaratibu wa dunia ni watu wafanikiwe kidunia. Utaratibu wa kimungu ni watu wafanikiwe kiroho. Ngoja nirudie. Nasema hivi, utaratibu wa kidunia unataka watu wafanikiwe kidunia. Halafu utaratibu wa kimungu wanataka watu wafanikiwe kiroho. Kwa hiyo Mungu anapowatazama wale wa kwake wanapokuwa wanayatafuta mambo ya kidunia ili wafanikiwe kidunia, roho inakuwa inaipinga dunia katika mwili wa mambo ya kimwili. Kwa hiyo dunia nayo inakuwa inaipinga roho kwa mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe watu jinsi walivyohukumiwa. Sasa yale mambo yanapokuwa yanatafutwa na watu wa Mungu katika mfumo wa mafanikio ya kidunia, Roho anapokuwa anayapinga hayo mambo ndani yake yamebeba uovu na uharibifu, ni mpaka watu wawe na Roho kwanza, ili Roho awaboreshe ndani yao, halafu wafanikiwe kiroho, na Roho Mtakatifu ayafanye kuwa wakifu mambo ya kidunia, ili yamilikiwe na Mungu katika utakatifu wake, na watu wayamiliki katika utakatifu. Kwa hiyo wanapokuwa wanayatafuta nje na Roho, Mungu anakuwa anayaficha mambo hayo. Kwa hiyo anapoyaficha, nini kinachosimama? Kwa nini anayaficha? Kwa sababu juu yao na mbele ya Mungu imesimama dhambi yao. Angalia dhambi iliyosimama ni hii hapa. Ngoja nikuonyeshe. Dhambi iliyosimama ni hii. Ule mstari wa 19 unasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Halafu angalia hii inasema hivi, ule mstari wa 19 inasema, basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, usuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Nawaambieni tena kama nilivyokwisha kusema, watu watendao mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Hasira, wivu, chuki, faraka. Okay. Kila amwoneaye ndugu yake hasira imempasa hukumu. Kila amwoneaye ndugu yake hasira imempasa hukumu. Kwa hiyo Yesu anapoagiza watu waingie kuomba, ndani ya moyo wako kipaumbele kilichobebwa na moyo wako ni kipi? Ili unapoingia kuomba, hicho ndicho Mungu akisikie kabla hajasikia maombi yako. Nasema hivi, narudia tena, nasema hivi: kama watu wanaenda kuomba wana hasira, wana mabishano, okay. Kama wana maombi wanabishana, maana yake wamenena maneno yasiyokuwa na maana, wakahukumiwa kwa maneno. Hafu mbili, mabishano huleta hasira. Kwa hiyo walipobishana wengine wakakasirika. Walipokasirikiana, mbingu zikaona waliokasirika ni sawasawa na mtu aliyebeba kisu au upanga kuchinja, wakahukumiwa. Narudia tena, nasema hivi: watu wanapobishana na mafarakano na hasira na ugomvi, basi Biblia inaposema kila mwone yake ndugu yake hasira imempasa hukumu, maana yake mbingu, unapokuwa unaenda mbele za Bwana una hasira, kinachotangulia mbele za Mungu ni hasira. Maana yake mbingu zinashindwa kukujibu, maana umeua kwa hasira. Kwa hiyo sasa, ukitaka mbingu zikusikie unavyoomba, ni lazima utubie hasira iondoke moyoni mwako. Mbili, utubu kinywa chako kiwekewe lijamu ili maneno yasiyotoke katika kinywa chako, kwa sababu Maneno yanayotoka ndiyo yamtiayo asikiae, yanamtia unajisi anayesikia kutoka kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikushuhudie hiki. Wakati Mungu amenionyesha kikundi, lile kundi la wanandoa, akasema angalia watu hawa. Nikaona wa baba na wa mama walipokuwa wakiomba. Wengine walikuwa wanaombea ndoa yao, mwingine alikuwa anaombea ndoa yake, mwingine alikuwa anaombea mume wake abadilike, mwingine alikuwa anaombea mke wake abadilike. Sasa Yesu akaniambia, tazama maneno haya yanayoombwa duniani, kinachoendelea. Ndipo nilipoona maneno ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja waliokuwa wanaomba ili wapate kusikiwa. Nikaona yule mwanamke wakati anaomba Mungu amsaidie kwenye ndoa yake. Nilichokiona, niliona kitabu kimefunuliwa. Kile kitabu kilipofunuliwa, nikaona maneno yaliyoandikwa hukumu, hukumu, hukumu. Hiyo hukumu ilimwandama yule mwanamke aliyekuwa anamuomba Mungu juu ya ndoa yake. Halafu nikaona kitabu mbele ya mwanaume aliyesimama, aliyekuwa anaomba mke wake abadilishwe. Naye nikaona kikombe kilichokuwa kimejaa uji mweusi uliokuwa unatokota, halafu kimeandikwa ghadhabu na hasira. Nikamuuliza Mungu maana yake. Akaniambia hivi, huyu mwanamke uliyemuona hapa anayeomba, maneno yake yamefika kwangu na neno langu limefunuliwa kwake. Akanifunulia kitabu hiki nilichokusomea. Ngoja nikirudie tena. Mathayo 12:36 inasema hivi: basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Afu mstari wa 37, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa akasema hivi, angalia mwanamke huyu, nikaona nikafunuliwa picha, nikaona nyumba, nikaambiwa hapa ndio nyumbani kwake na huyo ndio mume wake. Halafu nikaambiwa msikilize mtu huyu. Nilipomsikiliza nikaona yule mwanamke alikuwa anazungumza maneno machafu mbele ya mume wake. Wakati huo wamekorofishana, mume wake ana hasira moyoni, mwanamke ana maneno moyoni mwake. Kwa hiyo mwanamume akamuua mke wake kwa hasira, halafu mwanamke akamhukumu mume wake kwa maneno. Kwa hiyo kila aliyekuwa aliposimama yule mwanaume kuomba ndoa yake iwe salama, ile hasira ikafunua mauti ya mwanamke aliyekufa. Narudia tena, nasema hivi, wakati yule mwanaume anamwombea mke wake, alikuwa mbele za mtumishi. Yule mtumishi hakumwambia sababu ya ndoa yake kuingia kwenye changamoto. Kama Biblia inasema wanaume waishi na wake zao kwa akili, maana yake kuna akili ya Mungu inatakiwa kuja ndani ya mwanaume ili kumkontrol mwanamke. Kwa hiyo ili ije akili ya Mungu ndani ya mwanaume, ni lazima hasira iondoke, kwa sababu ile hasira ni mauti. Kwa hiyo Mungu alipomuona yule mwanaume, wakati ananionyesha, nikamwona yule mwanaume amemkasirikia mke wake kwa matendo aliyoyatenda mke wake. Halafu Yesu akaniambia hivi, unamuona huyu?
Kisha nikamwona yule mwanamke amelala pembeni. Akaniambia, unamwona huyu mwanamke? Mbinguni katika roho tunamuona mwanamke huyu amekufa. Kwa hiyo amefungwa na mume wake. Kwa hiyo alipofungwa akahukumiwa kuuawa. Kwa hiyo ameuawa. Kila amwoneaye ndugu yake hasira amekwisha kuhukumiwa. Maana yake amekwisha kuua. Kwa Yesu akaniambia hivi, waambie watu wanapokuja mbele yangu kuomba, kitu cha kwanza adui yao wanayemtafuta ni mawazo yao na mioyo yao iliyojaa uovu. Kwa hiyo wanapotubu uovu, uovu uko ndani yao. Kisha akanionyesha yule mwanamke. Alipomaliza kunionyesha yule mwanaume, akaniambia, unaona hiki kikombe? Hiki kikombe ni ghadhabu yangu na hasira yangu. Ndipo akanifunulia andiko hili. Acha nikusomee. Biblia inasema hivi. Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya pili ule mstari wa 22 unasema hivi: mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuizuia tamaa za mwili. Halafu ukisoma ile sura ya kwanza, ile sura ya kwanza inasema hivi, ule mstari wa 3, twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo ndani yake mmewekewa tumaini, ambalo ndani yake kuna pendo, ambalo ndani yake kuna imani. Sasa angalia, kama mwanaume hana upendo kwa mke wake, maana yake hasira imeua. Kwa hiyo kilichoenda kwa Mungu ni mauti. Kwa hiyo Mungu akiangalia dunia, wanaume wote wameua wake zao. Kwa hiyo kama wameua wake zao na watu wa nchi wameua kwa hasira, kwa kuchukiana. Kwa hiyo hasira imeua. Wanawake wamehukumiwa kwa maneno yao ili wahesabiwe haki. Anasema hivi, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Lazima ili utengeneze na Mungu, ili Yesu aje kwako, usimuone mchawi wala usimuone shetani. Ni mpaka ukague moyo wako kwanza, utengeneze moyo wako, uondoe hasira, uondoe chuki. Utakapoondoa chuki na hasira, Roho Mtakatifu atakuja ndani yako kuliuisha andiko ulilosimamia kuomba kwa hasira. Kuna watu wanasema hivi, walikuwa wananiuliza, sasa mtumishi, sisi tunaomba, tumefundishwa kuomba kwa andiko, tunafuata andiko. Biblia inasema hivi, usimwache mchawi aishi. Ngoja nikutolee mfano huu. Usiache mchawi aishi. Ni kweli andiko limesema hivyo. Sasa tunataka tujue Roho hakuja kuhukumu na Yesu naye hakuja kuhukumu. Okay.
Hili andiko lina mamlaka, limeyatoa wapi ya kuhukumu mchawi asiishi? Ngoja nirudie. Nasema hivi, kama watu wote wanamfuata Yesu asiyehukumu na kuongozwa na Roho asiyehukumu. Okay. Biblia inasema hivi, andiko la ua, Roho hauisha. Kwa hiyo, kwa kuwa watu wamekataa kuongozwa na Roho, wamekufa kwa andiko. Kwa hiyo wamelibeba andiko kwa hasira, wakaua kwa hasira. Ngoja nikushuhudie hili. Wakati Yesu alipomaliza kunionyesha hayo na kuniambia watu wanapaswa kutengeneza mioyo yao kwanza. Kutengeneza mioyo yao lazima wakague mwenendo na maisha yao yakoje, kwa sababu mwenendo wa maisha huleta hasira. Mwenendo wa maisha huleta hasira. Kwa hiyo kama kanisa la Mungu leo ni maskini, maana yake limeleta kuna vitu vilivyosimama ambavyo Mungu vimefanya aondoe wanavyovitaka. Kwa hiyo kama vimeondolewa wanavyovitaka, maana yake ndani yao kumeinuka hasira ya vitu wanavyovitaka. Kwa hiyo wamechukiana kwa sababu ya mali, kukainuka uchoyo. Kwa hiyo kama kumeinuka uchoyo, maana yake wanaomba kwa hasira. Ndiyo maana yule mtu katika Marko ile sura ya 12, yule mtu alipomwendea Yesu akamwambia hivi, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi tulioachiwa na baba yangu. Yesu akamwambia, mtu wewe, nani amekwambia mimi nimewekwa kuwa mgawanyi wa mali zenu juu yenu? Akasema, jilindeni na choyo. Sasa neno jilindeni na choyo, lile neno halikumwendea aliyeenda, aliyeng'ang'ania lile shamba. Lile neno aliyeambiwa ajilinde na choyo ni yule aliyeenda kudai haki kwa Yesu apewe haki ya shamba lao. Akaonekana mchoyo kuliko aliyeling'ang'ania shamba. Kwa hiyo kanisa la Mungu duniani limejikuta limeingia kwenye hiyo hali. Kwa hiyo watu wamejikuta wamegombana kwa kitu kidogo, kitu ambacho mwingine alimkopesha mwenzie hakumrudishia, wakajikuta wamedhulumiana au kutokurudishiana. Mmoja akajaa hasira. Mbingu zilipoona mmoja akawa ameua kwa sababu ya vitu vya mwili vilivyopo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipoona dunia inawagombanisha watu wake na Mungu, Roho Mtakatifu akaanza kupambana na dunia, na dunia nayo ikaanza kupambana na Roho. Ndivyo Biblia imesema. Kwa hiyo wanaoyataka watu kwa Mungu yatokee hawayatokei. Kila wanayotaka kwa Mungu yafanye hayafanyiki. Kwa nini? Kwa sababu kila wakitaka kuyafanya dunia inawakataa, inawaambia mpaka mkatae Roho Mtakatifu. Halafu wakitaka kufanya ya Mungu, Roho naye anawaambia hivi, mpaka myakatae ya dunia ndipo myapate ya Mungu katika ufalme wake. Kwa hiyo kuyakataa ya dunia ni haya: hasira. Ngoja kufunulie hapa kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya 4. Yakobo sura ya 4 ndio mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza inasema hivi. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa, kutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu. Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, hivyo mnagombana na kupigana, hampati kile mnachokitaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Alafu mstari wa 3, tena mnapoomba hampati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Sasa ule mstari wa pili unasema hivi, mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Sasa neno kuua, angalia Yesu alivyosema, kila amuoneaye ndugu yake hasira amekwisha kuua. Kwa hiyo kama mwanaume anamwonea hasira ndugu yake, mke wake, kwa ajili ya vitu alivyompa, maana yake ameua. Kama mibaba anamwonea hasira mtoto wake kwa vitu alivyompa, akamwonea hasira, maana yake amekwisha kuua. Kama mama amemtukana na kumwambia maneno mazito binti yake, maana yake ameongea maneno yasiyofaa, kwa hiyo amehukumiwa kwa maneno yake. Ndivyo Biblia imesema. Kwa hiyo ukitaka kurudi kwa Mungu ili afute kosa na kuondoa yote, ili hivi vitu mnavyovitaka kwa Mungu vije, ni lazima uondoe hasira, uondoe maneno, uondoe chuki, uondoe ugomvi. Kwa hiyo utakapoondoa hivyo vitu, Roho Mtakatifu atakuja ndani. Atakapokuja ndani, ataondoa ule uovu na kila dhambi ya namna ambayo inakuja kwa jinsi ya dunia. Kwa hiyo atafunika upendo. Akikufunika upendo wewe, anafunika upendo na eneo ulilopo. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu bado hajaleta upendo ndani ya watu, maana yake ardhi imepokea damu katika roho. Kwa sababu kama tuonapo hasira tumekwisha kuua, maana yake ardhi imepokea damu. Ndipo nikaona ardhi ikafunua kinywa. Ilipofunua kinywa, nikaona roho za watu waliokufa zikasimama mbele ya Mungu, zikadai haki ili ziwe huru, sawasawa na Isaya tuliyoisoma. Mfungo ninaoutaka mimi ni huu, kuwafungua waliofungwa. Maana yake unapofunga, hakikisha moyo wako hauna tashwishi yoyote na ndugu yako ndani yako. Nilipoona namna hiyo, Yesu akaniambia, unaona hizi roho zote, kanisa langu ndilo limefanya hivi, limeua. Nikauliza, Bwana, wameua kwa jinsi gani? Ndipo alipoanza kunifundisha maneno haya. Akasema hivi, kama mwana maombi anamwonea hasira mwana maombi mwenzie, anapofunga maana yake anamfunga yeye aliyemwonea hasira. Halafu mbinguni tunayaandika kwamba amekwisha kuua. Kwa hiyo ardhi inapokea damu katika roho kwamba huyu mtu ameua. Kwa hiyo akasema uovu unaotokea juu ya nchi kuja mbele yetu ni uovu kutoka katika hasira na wivu na chuki za wanadamu. Ngoja nirudie niseme hivi. Alinifunulia andiko hili, ngoja nikusomee. Methali sura ya 10. Methali sura ya 10 ule mstari wa 19. Methali sura ya 10 mstari wa 19 unasema hivi: penye maneno mengi hapakosi makosa, lakini anayeuzuia ulimi wake ana busara. Halafu nikusomee hii, maana si wote tunaweza tukaelewa lugha ya Biblia hii. Ngoja nikusomee mtu ambaye amezoea lugha ya Biblia hii. Methali 10 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu na maovu. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu.
Midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Sasa ule mstari wa 19 unasema hivi, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Kwa hiyo maneno yameleta uovu. Kwa hiyo yale maneno yakatengeneza hatia, kwa sababu katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na mapatano. Kwa hiyo hakunapo mapatano kwenye maneno mengi. Kwa hiyo wanapoongea wanaongea yasiyo wafaa. Kwa hiyo yasiyowafaa ndani yake yanatengeneza hasira. Yanapotengeneza hasira yanatengeneza mauti. Kwa hiyo yanapotengeneza mauti yanaongeza uovu juu ya nchi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akinionyesha, akanionyesha uovu uliotengenezwa kwa maneno na hasira. Kwa hiyo akaniambia, hii mauti unayoiona wewe, hizi roho zilizotoka katika nchi, kwa nini nataka kuiadhibu nchi na ardhi? Nataka kuiadhibu ardhi kwa sababu imepokea damu za watu waliouawa kwa hasira bila kushiriki viungo. Halafu akaniambia nchi imepokea uovu kwa maneno ya wanadamu yaliyonenwa vibaya. Sijui Roho Mtakatifu akufunulie haya. Sijui kama hauelewi pa kuanzia kutubia. Najua unaelewa moyo wako jinsi ulivyo. Nilisikitika sana, mtu mmoja akaniambia hivi, mtumishi, neno unalolihubiri ni neno zuri sana, lakini swala neno kutubu ni jambo gumu sana. Ni jambo gumu. Akasema samahani, akasema neno kusamehe ni jambo gumu sana. Sasa akaniambia hivi, Yesu akasema hivi, kama wanadamu wanasema kusamehe ni jambo gumu, kwa hiyo waambie hivi, na mimi sitawasamehe, lazima niwaangamize. Nasema tena, kama hautasamehe kwa neno hili unalolisikia, ili utengeneze na huyo unayemwona kwanza, ndipo ukasimame mbele za Bwana, Bwana naye akutengeneze wewe uonane naye. Maana yake kama hautasamehe, mbingu zimesema hamtasamehewa. Kwa hiyo kama hamtasamehewa, mtaomba maombi ya kulizishana ninyi kwa ninyi, lakini kila kukicha Bwana ataendelea kufunua ghadhabu. Kwa hiyo akiendelea kufunua ghadhabu, anakuja kuiadhibu ardhi iliyobeba uovu na damu zisizokuwa na hatia. Kwa hiyo mnapaswa kutubu nyinyi kwanza. Mtakapotubu ndipo uovu unaofunuka kutoka katika ardhi utafutwa katika ulimwengu wa roho, ndipo tutakapopewa nafasi ya kuketi juu ya nchi na utukufu wa Bwana utaonekana. Utakapoonekana utukufu wa Bwana, magonjwa na wachawi watakimbia. Kwa hiyo wachawi wanakuja kwa sababu hasira na machafu na maneno yameingia katika mioyo. Kwa hiyo hukumu ya Bwana imesimama, vitabu vya hukumu vimefunuliwa kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna mwenye haki hata mmoja. Mnapoombea ninyi wana maombi kokote mliko duniani, mnapoomba kwa ajili ya nchi mlizomo, hakikisheni mioyo yenu imetengenezeka na Mungu kwanza, kwa sababu Mungu haanzi kukubali maombi, anaanza kukubali moyo. Kwa hiyo kama moyo wako una hasira, maombi yako hayatakubaliwa. Kama moyo wako una chuki, maombi yako hayatakubaliwa. Kama moyo wako una faraka, maombi yako hayatakubaliwa. Kama ndani yako una fitina, moyo wako hautakubaliwa. Kama ndani yako hausamehe, moyo wako hautakubaliwa. Ili ukubaliwe wewe na nchi yako, kwanza wewe mwenyewe ujikubali moyo wako na mawazo yako. Ndipo akaniambia hivi, kawaambie, shetani wa mtu ni mwili wake na mawazo yake, ndiyo shetani wake. Nikamwambia Mungu, kwa namna gani? Kwa sababu sisi tuko kanisani tunampiga shetani. Akasema kampigeni mawazo yenu na miili yenu. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, kila ufuataye mwili ataka kufa, halafu roho hushindana na mwili, mwili nao hushindana na roho. Kwa hiyo kama mwili unashindana na roho, maana yake Roho Mtakatifu anapingana na shetani. Ndio maana yake, kwa sababu mpinga Kristo humpinga Kristo aliye roho. Sasa kama shetani kiumbe Aliyekuwa malaika alifungwa na Yesu. Kwa shetani anatumia mwili ili mwili wa mtu uwe shetani kwa Mungu. Watu hawajaelewa ninachokisema. Ukitaka kwenda kuomba mbele za Mungu, kagua kwanza mawazo yako, yako mkao upi? Kwa sababu inasema hivi, kila afuataye mwili ataka kufa, ataka kufa. Kila afuataye mwili ataka kufa, kila afuataye roho ataka kuishi. Kwa hiyo watu wanafuata miili, wanataka kufa, kwa hiyo wamekufa. Kwa hiyo Mungu naye alichokifanya amekifanya hiki katika Yeremia 17, kitabu cha Yeremia 17 inasema hivi, ule mstari Yeremia 17 ule mstari wa 3 unasema hivi, e mlima wangu wa uwandani. Mungu anaposema e mlima wangu, kanisa linafananishwa na mlima, kama mlima Sayuni. Kanisa limetajwa kwa lugha nyingi sana kwenye Biblia. Limetajwa kama ukuta wa Yerusalemu, limetajwa kama nyumba ya Mungu, limetajwa kama mlima, limetajwa kama mti wa uzima, limetajwa kwa lugha nyingi. Sasa anaposema e mlima wangu wa uwandani, analitaja kanisa, anawaambia hivi, e mlima wangu. Angalia maneno aliyoyasema. Huyo mlima wake anavyoambiwa, e mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara. Atazitoa mali zako unazozitafuta wewe na kuziomba, maana yake atazizuia, halafu ziwe nyara. Kwa sababu gani? Anasema na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote, nawe namu wewe nafsi yako utaachana na ulisi wako niliyokupa. Kwa hiyo kama watu wanataka magari, kama watu wa dunia wanavyotaka magari, mimi sisemi Yesu hataki uwe na gari, anataka uwe nayo, lakini mfumo unaotaka kuwa na gari ndio umekataliwa. Kwa nini? Mfumo unaotaka wewe kuwa na gari unaenda kuviomba ukiwa na hasira. Yakobo imesema hivi, mkiomba hamuviombi kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vitu unavyovitaka vimebeba mapenzi, vimebebwa na mapenzi ndani yake. Kwa hiyo mkiomba mwaomba vibaya ili mkavitumie kwa anasa zenu. Kwa hiyo mnaomba vibaya, kwa hiyo mnavitaka ambapo yeye hivyo mnavyovitaka ameviondoa kwenu. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu ulioko juu yenu. Huo uovu umetengenezeka kwa vinywa vyenu. Halafu uovu na dhambi iliyoko katika mipaka yako imetengenezeka kutoka katika moyo wenye hasira yako. Kwa hiyo yeye ameviondoa unavyovitaka kwake, usivipate, vimekuwa nyara, vimekuwa mateka. Kwa hiyo kama vitu vimekuwa mateka, ni mpaka wewe uviteke. Kwa hiyo ukiviteka kuna hatari ya kutekwa. Kwa hiyo ukitaka kuviteka lazima uingie kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu umteke kwanza. Kwa hiyo ukitaka kuteka kwanza ni lazima wewe uwe mateka mikononi mwa Kristo. Bwana Yesu, watu hawa nimesema nao kwa lugha ulionipa, na ndani yangu Roho Mtakatifu akiwaelezea neno hili na kuwaonyesha maisha unayoyataka ya kanisa lako, jinsi unavyotaka kanisa lako liwe na upendo, lakini huu upendo umepotea. Mungu, unataka kanisa lako liwe na fadhili, wakifariziana wao kwa wao, hizi fadhili zimeondoka. Bwana, unataka kanisa lako na wale wakuombao Kila siku mbele zako unataka wawe na huruma, lakini hii huruma imeondoka. Mungu, kanisa lako unalitaka liwe na rehema kama ulivyosema, mwenye rehema atapata rehema. Kanisa lako rehema imetoweka. Bwana Yesu, tunaomba tunapokuja kwako tunataka rehema zako zije juu ya nchi, halafu wewe unatufunulia neno lako tuwe na rehema kwanza. Kwa hiyo maana yake tutengeneze rehema sisi kwanza, ndipo utakapoirehemu nchi yetu, utakaporehemu mataifa, utakapowarehemu wale wakutafutao usiku na mchana. Ee Mungu mtakatifu wa Israeli, Bwana Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya wanadamu na roho zao. Bwana Yesu, ni nyakati hizi, nyakati mbaya ambazo watu wamejitenga na imani wakitafuta vitu kwa pasipo imani. Bwana Yesu, pasipo imani pametengenezeka kuwa na hasira. Tazama baba huyu anavyochukiana na ndugu yake. Tazama mama huyu alivyoongea maneno machafu juu ya mwenzie. Tazama mambo ambayo wameyafikiri katika mawazo yao yameleta faraka katika nchi yao, na nchi hii inataka kuwakataa ili wakataliwe katika nchi. Bwana Yesu, ninakuomba kwa Roho Mtakatifu uzidi kuwafunulia na kuwafundisha wakapate kujua kwamba ni saa ya kuelewa upya na kujifunza namna wanavyopaswa kuenenda, kwa sababu wameambiwa wakija kwako wanapewa wanavyovitaka, lakini hawajaambiwa tabia walionayo ni ya mwenendo wa kidunia. Bwana, wanaishi kwa kuiga maisha ya mbingu, lakini tabia zao kweli kabisa ni za kidunia, zenye chuki, wivu na hasira na faraka. Bwana Yesu, wasaidie kuwaelimisha katika Roho Mtakatifu kama ambavyo umenielimisha mimi, ili mama huyu, baba huyu, binti huyu na kijana huyu wakapate kuokolewa katika nchi hii. Bwana Yesu, nakusihi kwa neema na rehema zako. Bwana Yesu, e Mungu mtakatifu, lifunue neno lako. Ninajua ni saa ya ghadhabu kwa wakati huu. Kila mtu anapoomba unamfunulia ghadhabu inayokuja juu ya nchi, unamwambia haitageuka hasira yako, lakini Bwana neno lako umelificha ndani yake, na saa imefika, imewadia, umelifunua neno hilo. E Bwana, mjalie kulijua neno hili ili yeye mwenyewe apatikane moyo wake, ili Bwana huo moyo ukaujaze uzima na afya ndani yake, utukufu wako upate kukaa juu ya nchi. Katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea watu hawa na watumishi hawa ambao wamefarakana wao kwa wao katika vikao vyao na makundi yao, wakaleta uovu juu ya nchi. Baba, uwasamehe na uwasaidie waweze kutembea utakavyo wewe. Katika jina la Yesu Kristo, e Bwana, unisaidie na mimi kunena tena yale ambayo yamekusudiwa na yale yaliyofunuliwa kwa majira haya. Tazama, kanisa lako limekuwa lenye hasira, lina chuki, lina wivu, na watu wa nchi wamelisi chuki na wivu, nao wanachukiana watu wa nchi. Kwa hiyo wameangamizana wao kwa wao, kwa sababu kanisa ndilo limeanzisha chuki. E Bwana, ninaomba wakati huu mchache uliotupa ukatufunulie neema yako ya kurudi mioyo yetu na mawazo yetu na roho zetu, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, na kuomba nafasi nyingine nitakaporudi hapa upate kutufundisha katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Na Bwana Yesu ametupa nafasi katika mji huu kutangaza maombi na semina na toba kabla ya sikukuu zilizoko mbele zetu hazijafika, ili tuomboleze. Kwa hiyo uendelee kuomba na kutuombea ili Bwana atufanikishe yote kwa fedha na mali za Bwana ambazo ziko katika mikono ya wanadamu, ili tukamilishe kazi hii. Tutakuwa na kongamano la maombi hapa Mwanza kuanzia tarehe 23 mwezi huu mpaka tarehe 26 katika ukumbi wa Morning Star Hall hapa Sabasaba, huko soko la Sabasaba hapa Mwanza, kuanzia hiyo tarehe. Kwa hiyo wewe kokote unakosikia, ombea kongamano hili na watu waliokusudiwa kabla ambayo Bwana ameyakusudia sije yakatokea. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atufanikishe na atufungulie mlango. Wewe ukiguswa kututegemeza kwa maombi, kwa fedha yako, na kukaribisha, Mungu akubariki sana.